Sehemu ya 10 kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo mara baada ya meneja kutoka katika ofisi ya Dolly alianza kukumbuka kwamba mama yake, yani madam mama wa kambo, alikuwa amempigia simu kumuomba amsaidie kumpata Nancy. Na wakati ule dakika chache tu mbele Nancy alimpigia na kumwambia kwamba yuko Tanga. Dolly atachukua maamuzi gani? Karibu sana katika sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Proto. Utampata kwa simu yake ya 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Zilipita wiki mbili bila Mark kuonekana ofisini wala nyumbani. Hakuna aliyekuwa anajua mahali alipokuwa kijana huyo. Brighton alichanganyikiwa sana kuhusiana na jambo hilo. Kama kawaida yake, alitumia vijana wake kusudi kuweza kumtafuta Mark ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha kweli kweli. Ilikuwa ni Jumatatu ambayo Brighton aliamka mapema sana na kushika simu yake na kuangalia kama kungekuwa na taarifa yoyote kuhusu Mark, lakini kulikuwa hakuna kitu. Akainua simu yake na kisha kumpigia Nancy ambaye naye pia alikuwa anamtafuta sana muda mrefu bila kuwa na mafanikio. Simu ya Nancy iliita bila kupokelewa. Alipiga tena na tena, lakini bado simu ile haikuweza kupokelewa. Alielekea bafuni kujiandaa, lakini hakuwa na furaha kabisa kuhusiana na swala la Mark kupotea na swala la Nancy kutokupokea simu zake lilikuwa linamuumiza mno Brighton. Alitoka chumbani akiwa tayari kwa kuelekea kazini. Alikutana na mama yake aliyekuwa anamsubiri mlangoni. Walikumbatiana na kisha kusalimiana kwa bashasha kweli kweli. Mama, naomba niwahi kazini. Hapana Brighton, subiri kwanza ule, nimekuandalia supu ya sato. Angalia ulivyokonda sasa hivi mwanangu. Mama alimvuta Brighton mpaka mezani ambako kulikuwa na chakula. Mama, alilalamika vile Brighton na kuonyesha kwamba alikuwa na haraka kweli kweli, lakini hakuwa na budi kumridhisha mama yake kwa kula kwanza chakula ambacho alikuwa amemwandalia. Brighton mwanangu, uko sawa kweli wewe? Aliuliza vile mama yake mara baada ya kuona ukimya wa Brighton. Mama, ni kwa nini unapenda sana kuniuliza hilo swali mara nyingi? Mimi niko sawa kabisa mama. Namaanisha mahusiano yako na Nancy, unaona kuna mwelekeo? Brighton alisita kidogo kupeleka chakula chake mdomoni na kuangusha kijiko mezani mara baada ya mama yake kumuuliza swali hilo. Unamaanisha kitu gani mama? Mimi na Nancy ni wachumba sasa. Muda si mrefu atakuwa mkweo mama. Bado huniamini tu? Brighton mwanangu, mimi nakufahamu vizuri sana. Una moyo wa upendo sana kiasi kwamba hata linapotokea jambo ambalo haulipendi unafumbia macho tu. Mapenzi hayaendi hivyo mwanangu. Brighton alimtazama mama yake aliyekuwa anazungumza kwa upole bila kuzungumza chochote na kuchukua kijiko kuendelea kula, kwa sababu utamu wa supu ile ya sato ulikuwa umeshaanza kumnogea. Natamani ungemchumbia Dolly mwanangu. Yule binti ametulia sana, alafu anakupenda. Kwa hiyo Nancy ni pasua kichwa Brighton. Na kila siku mimi nakueleza hivyo hivyo, lakini hutaki kunielewa. Mama, enough. Yanatosha mama. Naona sasa hii supu yako ilikuwa na sababu leo. Brighton aliinuka vile na kisha kuondoka zake. Mama alibaki tu akiwa anamtazama huku akiwa anamsikitikia tu mwanae. Lazima nifanye jambo hapa. Huyu binti hawezi kabisa kuharibu maisha ya mwanangu mimi. Lazima nitawatenganisha tu. Alizungumza vile mama huyo huku akiwa anang'ata nyama za midomo yake. Brighton aliwasha gari lake moja kwa moja kuelekea nyumbani kwake na Mark kusudi aweze kufahamu chochote. Alifika ndani ya majengo makubwa ya kifahari. Kulikuwa na walinzi wa kutosha katika mijengo ile na kulikuwa kimya kama ilivyokuwa siku zote. Karibu sana kaka Brighton. Asante sana Aika. Vipi mama, nimemkuta? Yupo ndani amelala, ngoja nikakuitie. Aika alimkaribisha sebuleni Brighton na kwenda kumuita mama Mark. Hazikupita hata dakika 5. Mama alitoka na mara baada ya kumwona Brighton aliacha tabasamu la furaha kweli kweli. Karibu sana mwanangu. Asante sana mama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Brighton. Karibu. Aika, mletee kahawa kaka yako basi. Umejuaje kama nahisi baridi mama?
Naachaje kufahamu kinywaji pendwa cha mwanangu jamani? Alizungumza vile mamake na Mark huku akiwa anajibwaga kwenye sofa nene ambalo alikuwa analipenda sana. Nashukuru sana mama. Vipi hali yako lakini? Alhamdulillah, naendelea vizuri. Japo rafiki yako ndiye anayenipatia mawazo kweli kweli. Brighton alisita kidogo kuzungumza kwa sababu ilikuwa inamuuma sana na yeye. Brighton isingemuomba Mark anisaidie kufuatilia swala la meli, na hisia yote yasingetokea kabisa. Alikuwa anawaza vile Brighton. Maliki tangu aondoke hapa nyumbani wiki mbili zimepita sasa. Hapatikani hewani na wala sina taarifa zozote kumhusu yeye. Baba yake nikimwambia hataki hata kunisikiliza. Alizungumza vile mama yake na Maliki ama mama yake na Mark. Alizungumza vile mama yake na Maliki au mama Mark kwa uchungu kweli kweli. Jina la Maliki ndilo ambalo lilikuwa ni jina lake halisi, na jina la Mark alikuwa amepewa tu mara baada ya kuandikishwa shuleni. Pole sana mama. Tangu aliponipigia simu wiki iliyopita najitahidi sana kumtafuta lakini bado sijafanikiwa. Yo, Maliki mwanangu. Umepatwa na nini baba? Alianza kuangua kilio mamake na Mark kwa sababu si kawaida kabisa mwanae kutoka bila kumuaga au kutoka bila kutoa taarifa yoyote ile. Mamake na Maliki alikuwa ni mwanamke mwenye asili ya Kisomali. Alikuwa amebahatika kuolewa na msomi mkubwa sana nchini ambaye kabla ya hapo alikuwa ni kamanda wa jeshi la wananchi na sasa ni waziri wa mambo ya nje ya nchi. Mwanamke huyo alikuwa ni mrembo mno, na kutokana na maisha mazuri ambayo alikuwa nayo siku zote, alikuwa hajawahi kabisa kuwa na msongo wa mawazo. Lakini hiyo ilitokea mara baada ya kutekwa na mwanaume huyu aliyekuwa amemuoa kwa sasa, wakati alipokuwa akienda nchini kwa Somalia kwenda kusalimia. Kamanda huyo alimteka akiwa na mwanae Maliki na kumlazimisha kumwoa. Mama Maliki hakuwa na ujanja kutokana na vitisho ambavyo alikuwa anapewa. Kwa hivyo akajikuta akiwa mikononi mwa waziri huyo na kumtelekeza kabisa babake na Maliki. Mama Maliki aliendelea kuyakumbuka hayo na kuhisi ndio sababu ya mume wake kutokujali kabisa kupotea kwa Maliki pale nyumbani. Ninaamini kwamba tutampata tu mama, wala usilie. Siwezi kabisa kumwacha rafiki yangu kipenzi apate matatizo angali mimi bado nipo. Nitashukuru sana Brighton. Maliki ananiuma sana mwanangu. Maliki ndiye mtoto wangu wa pekee. Yeye ndio faraja kubwa sana kwangu. Ninajua hilo mama. Kabla hajamaliza kuzungumza, simu ya Brighton ilianza kuita, na aliyokuwa anapiga alikuwa ni Sadiki, kijana wake wa kazi. Niambie Sadiki. Alisimama na kusogea pembeni kusudi kuweza kuzungumza vizuri na Sadiki. Bosi, kuna kitu nimekipata. Kitu gani? Hebu kwa straight basi. Ni CCTV footage bosi. Kabla hajamaliza kuzungumza, Brighton akasikia sauti ya mlio wa risasi, kukafuatwa na ukimya pale pale. Brighton alishtuka sana kusikia vile, akawa anahisi kuchanganyikiwa kabisa. Alitoka mpaka nje kukimbilia gari lake lilipokuwa. Mama Mark alibaki tu akiwa na hamaki. Brighton aliwasha gari na kisha kutoka nyumbani pale bila hata kuaga. Migo, Sadiki yuko pande zipi? Alimpigia simu kijana wake mwingine na kisha kumuuliza vile. Bosi aliniambia kwamba naelekea mitaa ya posta. Okay, sawa, asante. Brighton alizidi kuvuta mafuta na kuelekea mitaa hiyo ambayo alikuwa ameelekezwa. Kama yule binti aliyegundua siri zetu ameuawa, kwa nini Mark asife? Anaweza kutoa siri zetu kawa ni hatari. Lazima afe tu. Nitafanya lolote lile. Naombeni msimuue mwanangu. Sijui ni nani hata aliyemtuma kwenda Mombasa na kugundua siri zote hizo nzito. Lakini naombeni niwahakikisheni kwamba haitojirudia tena. Ilisikika sauti nzito ya waziri katika kikao cha siri kilichokuwa kimejumuisha watu wazito wenye nyadhifa mbalimbali katika jamii na matajiri wakubwa. Unaongea kirahisi rahisi tu we. Hivyo nafikiri kwamba tunashindwa kumuua, si ndio? Tunakuheshimu sana bwana waziri, lakini kwa hili hatutalifumbia macho. Lazima mwanao auawe. Watu wote walitingisha vichwa vyao kukubaliana na suala la Mark kuuawa. Waziri ambaye naye alikuwa ni miongoni mwa watu wale matapeli alizidi kuchanganyikiwa sana, licha ya Mark kutokuwa mtoto wake halisi, lakini alikuwa anampenda sana mama yake. Kwa hivyo hakuwa na budi kutetea mapenzi yake, kwa sababu furaha kubwa ya mke wake ilikuwa ni Mark. Alikuwa na kichwa chake kilichokuwa kimejaa kila aina ya mvi, na huko alikuwa anazidi kutafuta mbinu ya kumuokoa kijana wake huyo. Nitawapatia chochote ambacho mtakuwa mnahitaji.
Hata mkitaka niwape ile kampuni ya bima basi nitawapatia. Please, naombeni msimuue Maliki mwanangu. Muda ule alizungumza vile kwa uchungu sana kama baba. Baadhi walionekana kuguswa sana na wazo hilo. Nafikiri wazo hilo ni zuri, ama mnaonaje? Ile kampuni na zaidi ya bilioni 200. Itatufaa sana ile. Walianza kutazama na vigogo wale waliokuwa na tamaa ya pesa. Huu ni mchezo. Hivyo nafikiri kupewa kampuni ni kitu rahisi tu. Tutagawana vipi? Au ndio mwisho wa siku kila mtu atapata gawio la hisa 2%? Na mimi siko tayari kabisa. Hapana Mr. Kivuli. Ile kampuni tutaanza kuiendesha sie. Wafanyakazi na kila kitu kitakuwa chini yetu sisi. Faida tutagawana pasu. Au mnaonaje? Pesa nyingi sana hiyo ati? Alizungumza vile tajiri mwingine aliyekuwa na asili ya Mombasa na kufanya kila mtu atingishe kichwa kwa kukubaliana na wazo hilo. Je, Maliki atafanikiwa kuachiwa huru na huko babake akiwa ameahidi kuwapatia kampuni, ama Maliki atauawa? Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 12 ndani ya simulizi yetu hii nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mara baada ya kumaliza kusikiliza, basi unaweza kushare, unaweza kulike na kucomment pia, huku ukiendelea kujifunza na kusikiliza utamu zaidi.